Haleluya.
Amen.
Basi Mungu ni mwema asubuhi ya leo na ni mwaminifu.
God is good this morning, and He is faithful.
Amenipa uzima
He has given me life
ili niweze kuzungumza pamoja nao.
so that I may talk, I may speak His word. I may talk to you.
Basi tuweze kuketi.
Let us have our seat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka nishukuru kanisa
I want to thank the church
kwa ajili ya nafasi,
for this opportunity,
kwa ajili ya nyinyi wote kuingia kanisani na pamoja na msimamizi wa ibada
for your coming, and for the program controller,
ambaye ni mama wetu mpendwa.
who is our mother.
Tunampenda.
We love her.
Tunakushukuru kutufikisha hapo.
We thank her for this far.
Basi majina yangu naitwa John Juma.
I'm called John Juma.
Sijabadilika, Kristo bado ni Bwana.
I have not changed. God is still my Savior.
Amen.
Amen.
Basi bila kupoteza wakati,
Without wasting time,
nataka tuingie katika maandiko
let us look into the Bible
tuone Mungu anatuambia nini asubuhi ya leo.
so that we see what God is going to tell us.
Basi nataka tusome na wewe kitabu cha Yohana Mtakatifu
I want to read with you in the book of John
14
14,
mstari wa kwanza,
verse 1.
na nitasoma moja kwa moja.
And I'm going to read one by one.
Biblia inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
The Bible says,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila njia ya mimi. Kama mungalijua mimi, mungalijua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mumemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi hiyo ni ujumbe, that's a message.
That's a message.
Hiyo ni injili kutoka katika kitabu cha Yohana,
It's a message from the book of John.
ambapo tunaelewa vizuri ya kwamba
And you understand very well,
ni mmoja katika wale ambao waliandika injili,
he is among the one among those who wrote the gospel.
gospel. So kwa hivyo wakati huu
This time,
ninataka nichukue nafasi hii
I want to take this opportunity
ili tuzungumze pamoja na wewe,
so that I may talk to you,
kwa sababu Biblia imetuambia kwamba Yesu aliambia wanafunzi wake
because the Bible says, Jesus told his disciples,
ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu. Amen.
Amen.
Msiwasiwasi, msiwe na wasiwasi. Amen.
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 Basi akawaambia wanafunzi wake ya kwamba wanapomwamini
He told his disciples, anytime if you believe,
waamini na Mungu pia,
they should believe even God,
kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa Mungu, kwa sababu hakutaka ajibahatishe kama watu wengine.
because himself was God, because he did not want to be like others.
Kwa sababu alisema ya kwamba wanapomwamini na wamwamini Mungu,
And he said that if they believe him, they should also believe God.
kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye ndiye Mungu wa haki,
Because they knew that he was the true God.
ambapo hakuna mwingine kando na yeye.
And there was no one like him.
Kwa hivyo hangeweza kuambia kwamba kuna Mungu mwingine ila ni yeye tu,
He could not tell them that there is another God other than him.
kwa sababu amesema ya kwamba ya mtu haji kwa Baba
Because he says that no one comes to the Father
isipokuwa katika njia yake Kristo peke yake.
but through Jesus Christ.
Na akasema kwamba na nyumbani mwa Baba
And in his Father's home,
kuna makao mengi. There is a lot of living.
In my Father's house there is dwelling.
Amen.
amen.
So kumaanisha kwamba hakuna wasiwasi,
To mean that they don't have to worry.
Amen.
ili ya kwamba wewe Mkristo ambapo uko mahali hapa.
So that you, a Christian who is here,
Bill, can you stand up and assist? Come. Thank you. Thank you my brother.
Amen.
Pigie makofi mazuri.
Amen.
Kwa sababu kwa nyumba ya Bwana kuna makao mengi.
Because in my Father's house there is a dwelling.
So akajua kwamba kuna uwezekano
And he knew that there is a possibility
wakati wewe uko mahali hapa, anakutayarisha ili ya kwamba usiwe na wasiwasi,
when you are here, he is preparing you so that you don't become worried.
usije ukafikiria kwamba nikimaliza mwendo wangu nitaenda wapi,
So that you don't worry that when I finish my way, where am I going to be?
kwa sababu ameshakuandalia, amekuahidi,
Because I have already prepared a way for you.
ameshakwambia kwamba kuna makao mengi
He have assured you for a dwelling
Amen.
ambapo hakuna mahali ambapo utakuwa ukiwasawaza ya kwamba nitafanya nini, nitaingia wapi,
where you will not be worried that where am I going to enter.
kwa sababu amesema ya kwamba ameenda kukuandalia,
Because I said that he has gone to prepare for you.
na wakati ameshakuandalia amesema ya kwamba atakukujia
And when he has already prepared for you, he has said that he is going to be back.
Amen.
ili ya kwamba mahali atakuwa na wewe ukue pale.
So that wherever he is going to be, will also be there.
Yes.
Ndipo ya kwamba amechukua nafasi hii
For that reason, he has taken this opportunity
ili akalete injili yake ili uweze kusikiza neno,
so that I can bring his gospel so that you can listen to it.
ili ya kwamba uweze kubadilika, ili ukae maisha ambayo inastahili kukaa Kikristo,
So that you can be changed. So that you can live a precious life.
ili ya kwamba unapomaliza mwendo wako
So that when you finish your way,
Amen.
uwe na mahali ambapo hazina yako iko.
so that you can be with a place where there is your savings.
Ndipo wakati huo ambao utaanza kusema ya kwamba
That's the time when you start saying,
hii kazi niliyofanya sasa inanihitaji kupata riba yake.
this work that I was doing, it is now time for me to harvest.
Ndiyo hiyo sasa wakati ambao Bwana amekuandalia,
That's the time that God has prepared for you.
amekwambia nyumbani mwa baba yake kuna makao mengi, na akasema kwamba kama angelijua
He has told you that in his Father's house there is a dwelling. And he said that
Yes.
ya kwamba hakuna makao,
that there is no,
Amen.
basi angewaambia mapema ili mwanze kujipanga.
that he could have told you earlier, so that you can start preparing yourself.
Lakini ameshakuandaa,
But he has already started preparing.
amekwambia kwamba tayari kuna makao.
And he has told you that there is a
Yes.
Kwa hivyo umeshaandaliwa,
for that reason you have
Amen.
umeshakuwa Mkristo
already become a Christian.
Hallelujah.
ambaye hauwezi kudhaafika,
A person who is not going to be,
Yes.
maana unamjua kwamba uko pamoja naye,
because you know that you are with him,
Amen.
unatembea pamoja naye,
that you are walking with him,
Hallelujah.
unaenda pamoja naye.
that you are moving with him.
Amen.
Angalia, hata Filipo aliuliza kwamba hatujui,
Look, Philip also asked that we don't know.
lakini akamwambia kwamba nimekaa na wewe muda huu wote,
But he told him that I have been with you all this time.
lakini kwa nini unasema hujui?
But why are you saying that you don't know?
Basi inawezekana mpendwa,
For that reason, my
Amen.
unakaa na Yesu lakini humjui.
you might be staying with God, but you don't know.
Yes.
Leo amekuandaa,
He's preparing you.
Amen.
anataka ujue kwamba yeye ndiye Mungu,
He wants you to know that he is God.
Yes.
kando na yeye hapana Mungu mwingine.
Apart from him, there is no any other.
Maana hata Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6
Because even the Bible in the book of Deuteronomy says in the book of Deuteronomy 6, verse 4,
verse 4 mstari inasema
and the line says
ya kwamba sikiza ya Israeli,
that, listen, my Israel people,
Maana Mungu wetu ndiye mmoja, kando na yeye hapana Mungu mwingine.
Because our God is one God. Apart from him, there is no other.
Na akasema ya kwamba na hakuna aliyemuumba ila yeye aliumba nchi na ulimwengu,
And he said that is no one created him, but he created all of them with the universe.
kwa sababu yeye ndiyo muweza yote.
Because he's the one who is able of everything.
Kando na yeye hakuna Mungu mwingine.
Without him, there is no another God.
Unapotembea katika ulimwengu utapata miungu tu, lakini hakuna Mungu aliye wa haki kama Yesu Kristo.
When you walk on this earth, you will find there is some godliness. But there is no God who is real like Jesus.
Ndipo akaambia wanafunzi wake ya kwamba wasiwe na wasiwasi.
That's why he told his disciples that they should not be worried.
Leo hii na mimi nakwambia ya kwamba mpendwa, usiwe na wasiwasi.
Today I'm telling you that my brother, don't
Mahali ambapo umeketi, Yesu ako mahali pale, ako tayari kukupigania.
a place where I was, and he's ready to fight for you.
Kile chochote ambacho unahitaji kiko katika Yesu Kristo.
And everything that you want is with Jesus Christ.
Unapompenda na kumwamini, ako tayari kuanza kukubariki, ako tayari kuanza kukubadilisha.
When you love God and trust He's ready to bless you. He's ready to bless you.
Ulikuwa mtu wa kudharauliwa, ulikuwa mtu ambaye hutakikani na watu, lakini heshima yako ameiandaa.
A person who has been, you are the person who was not, but your honor has been prepared by Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Hako tayari pamoja nawe, ako tayari pamoja nawe, hako tayari kutembea pamoja nawe.
He's ready with you. Ready for you. To walk with you.
Muamini ya kwamba ndiye Mungu.
Just believe.
Usiamini miungu ya dunia hii, usiamini vitu ulivyo navyo, usiamini familia yako, bali muamini Mungu.
Just believe in Don't believe in believe
Usiamini marafiki, lakini muamini Mungu, maana yeye ndiye Mungu wa haki, ndiye rafiki wa haki, rafiki ambaye utapata shida na asimame na wewe hata dakika ya mwisho.
Don't believe that your believe in God. Because He is the true God. He is a friend. He's the only friend who stand with you even the last minute.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wa kubahatisha,
He's not one to gamble with.
si wa kubahatisha, si ya kwamba atakuacha kwa kila sehemu yoyote, kwa kila situation yoyote, atakuwa pamoja nawe.
He's not one to gamble with. It's not that he goes everywhere we are going, every situation that we are going, he's going to be with you.
Unalia na analia na wewe, na anakukomfort tu, anakuambia kwamba mwanangu, njoo, imekupasa kupitia haya ili ya kwamba imani yako itimilike.
When you are crying, he's crying with you. And he's going to comfort you. He's calling you, my son, come. You are supposed to so that you can be improved.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Uko kwa nyumba ya Bwana, lakini unakaa na wasiwasi.
You are in the Father's house, but you are worried.
Unaomba lakini hauoni, kwa sababu unakaa na wasiwasi.
You are praying, but you are not, because you are always worried.
Hauamini Mungu wako, hauamini Yesu ya kwamba anaweza kutenda.
You don't believe in God. You don't believe that He can fight for you.
Leo ninakwambia, ninakupa changamoto kwa sababu ya kwamba najua kwamba ndiye Mungu, na kando na yeye, kama wewe unamjua Mungu mwingine, ole wako.
I am telling you today, I am giving you a challenge. Because He's the only God. And without him, apart from if you know another God, I'm not sorry for you.
Lakini Mungu ni Yesu,
Because He is just Jesus.
anabadilisha.
And He changes.
Alitubadilisha sisi,
He changed us.
hatungejulikana, hatungeweza kusimama mahali ambapo tumesimama saa hii, lakini kwa uwezo wake tunajivunia jina lake.
We could not be recognized. We could not stand firm. Wherever we are standing right now, but because of His ability, we
Proud of his name.
are proud of His name.
Yes, kwa sababu ni Mungu wa haki.
Because He is a true God.
Yeye ndiyo Mungu wetu, hakuna mwingine kando na yeye.
He is our God. There is no any other God.
Na ikiwa unajua Mungu mwingine, nimekuambia fanya research na ukuje uniambie ya kwamba nimepata Mungu mwingine, Mungu wangu mzuri ambaye ni muumbaji kuliko Yesu Kristo.
And if you know any other God, I've told you to do research and come back and tell me that I found another God, a God who is a creator, who is more than Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye Mungu mwenye kubadilisha hali zote, licha ya kwamba wewe
He is just God who usually changes every situation. Even though you
umetoka katika jamii
have come from a family
ambaye haimtambui Kristo, lakini kupitia kwako wewe ukajiinua ukasema ya kwamba ninamfuata Kristo, nitaitwa Mkristo.
which does not recognize God, but because of you, you have already uplifted yourself. You said that I'm going to follow Jesus. I'm going to be called.
Wewe ndio utabadilisha hata boma yako, wewe ndio utabadilisha hata uzao wako, wewe ndio utabadilisha.
You are the one who is going to change. Even your family. You are the one who is going to even you are the one who is going to change.
Hata marafiki zako.
Even your friends.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu wataona Mungu ndani mwako.
Because they are going to see God in you.
Yes.
Wakiona Mungu ndani mwako, watakuja waseme ya kwamba njooni muone Mungu wa Bili.
When they see God in you, they'll come back and say, come and see Pastor John's God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Na wataona kwa matendo,
And they are going to see
Yes.
wataona ukiwa umebadilika,
and they are going to see you when
Amen.
wataona maisha yako ikibadilika,
they'll see your life being changed.
wataona ukimtukuza kila wakati,
They are going to see you praising him.
wataona ukimtegemea,
They are going to see you depending on him.
naye hatakuacha,
And he's not going to leave you.
hatakuacha.
He is not going to let you.
Amen.
He will never forsake you.
Amen.
And he'll never forsake you.
Hatakuacha.
He'll never forsake you.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Atakuwa na wewe.
He's going to be with you.
Mama yako atakuacha, baba yako atakuacha.
Your mother will leave you. Even your dad will leave you.
Katika situation fulani inaweza tokea uone marafiki wametoroka wote,
In any situation that is going to occur, you are going to see your friends fled away.
fled away, lakini yeye atasimama na wewe na atakwambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi,
But because of him, he's going to stand with you. And he's going to tell you, my son, don't get worried.
Hallelujah.
maana niko hapa kwa sababu yako.
Because I'm here because of you.
Na atakupigania licha ya vita viinuke, majaribu yako,
And he's going to fight for you. Even if challenges will come,
lakini anajua kwamba hawezi kukuacha.
but he knows he cannot leave you.
Wakati wa majaribu muite Yesu.
When there is challenges, just call him.
Wakati wa majaribu, hiyo ndio wakati ambapo imani yako itaonekana.
When there is challenges, that's the time
Ndipo wakati Mungu wako atataka kuonekana.
when your Jesus wants to show himself.
Mataifa watasimama
People are going to stand
kuangalia kwamba tunataka tuone.
to look at how are you?
Kila asubuhi anafunga mlango,
Every morning he usually closes the door.
anasema anaenda kanisani.
He usually said that I'm going to church.
Leo tunataka kuona Mungu wake ni mkali.
Today we want to see what kind of God is.
Waambie Mungu wangu anaitwa Yesu, ambaye hakuna kumuonea haya,
Tell him that my God is there is no,
Amen.
maana alituahidi kwa maandiko
Yes.
because he told us
ya Mathayo 10:32
Matthew chapter 12,
Hallelujah.
ya kwamba atakayenionea haya hata mimi nitamuonea haya.
Jesus is going to be shy of you. He's also going to,
Yes.
Yoyote atakayenikana
whoever is,
Amen.
hata nami nitamkana,
I'm also going to deny him.
Hallelujah.
kwa sababu ameshakuahidi uzima, ameshaahidi kusimama na wewe.
Because he has already promised. Because he has already said that he was going to stand with you.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
haleluya, shout amen,
Hallelujah. Shout amen.
Amen.
haleluya.
Amen. Yes.
Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Because he's a trustful God.
Yes, si Mungu ule wa wasiwasi.
It's not a God of worry.
Unapoamka kutembea na yeye, tembea na yeye,
When you have decided to walk with him, just walk with him.
chukua nafasi,
Take this opportunity.
Amen.
maisha yako yawe Yesu
Your life should
Hallelujah.
na Yesu awe maisha yako,
be Jesus. Jesus should be your life.
Amen.
ili ya kwamba muwe marafiki, mtembee pamoja naye.
So that you can become friends.
Yes.
You walk together.
Hata kama ni shuleni, unaenda shule,
If you go to school,
Amen.
ukitembea pamoja na yeye utaona hata ufahamu unakuja tu.
you are walking with him. You are just going to see that your understanding just comes in.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen. Yes.
Ukiwa hata kwa ndoa,
Even if you're in marriage,
Amen.
lakini uko na Yesu,
but you are with Jesus,
Amen.
ufahamu itakuja tu.
Hallelujah.
understanding just comes.
Hutakosana na mumeo,
You are not going to fight with
Yes.
hutakosana na mkeo,
You are not going to fight
Amen.
kwa sababu atakupa ufahamu ya kutenda yale ambayo inatakana,
because you have already the knowledge to do whatever is right.
Amen.
yale ambayo inastahili, ili ya kwamba msipitane.
The knowledge to do whatever it is required. So that you don't fight with each other.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msifadhaike,
Hallelujah.
Don't perish.
msifadhaike mioyoni mwenu,
Don't worry in your hearts.
Amen.
maana Biblia imesema vizuri sana, mumwamini tu Yesu,
Because the Bible just says very well, just believe in Jesus Christ.
Amen.
usiamini mwingine, usiamini lolote, usibahatishe na uchanganye Mungu
Never trust in anyone. Don't trust in anyone. Don't gamble with Jesus
Yes.
na miungu ya dunia hii, maana ni Mungu wa wivu.
Christ. Earthly gods. Because he's God who is full of jealous.
Is a jealous God. Hallelujah.
Amen.
Amen. Yes.
Huyu Yesu
This Jesus
uzuri wake ni wa ajabu,
is very good.
uzuri wake ni wa ajabu.
Amen.
His goodness is of wonder.
Amen.
Amen.
Haina kikomo.
Yes.
It doesn't have its end.
Yaani unamfanyia maneno lakini unarudi unamwambia Baba nisamee, na anakurudisha tu, anakuambia kwa upendo njoo.
Imagine you have just sinned, but when you Come back to him and tell him that God, I want to be back. He just tells you, my son, come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya maajabu ni kwamba tunachukua muda mwingi katika ulimwengu, lakini muda mfupi tunamtumikia Kristo na anatupenda tu.
We take a lot of time doing our earthly behavior, but when we come back to God, He just still loves us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Leo nataka mtu katika nyumba ya Bwana ambaye atavunjika moyo na aseme ya kwamba sasa nitamtumikia Mungu,
Today I want someone from the house of God who is going to and he saying that I'm going out to work with God.
kama vile Yoshua alisema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Yesu.
The same Joshua said, me and my family are going to work for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ninajua kwamba
For that reason I know
Mungu ameandaa moyo mmoja tu, hata si mbili, ni mmoja tu ambaye umevunjika, ili ukipokea neno hili uweze kubadilika na uweze kumwamini Mungu
God has just prepared one heart, not even two. Only just one. The one which is, so that when it receives this word, it can be changed. So that you can get God,
ili atembee pamoja naye.
so that you can walk with Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. God.
Basi ninajua kwamba ni wakati mwema
So I know this is another humble time.
ambapo Bwana ameandaa ili ya kwamba hii leo iwe ni siku yako.
When God has taken this so that today I can become your day.
Usiwache ikakupita.
Don't let it go.
Umekuwa ukitembea ukiingia katika nyumba ya Bwana, lakini hujai muamini Yesu.
You have been walking, going to. You have never trusted in Jesus.
Hujai kujua kwamba Yesu ndiye mponyaji mwema.
You have never noticed that Jesus is the best healer.
Leo ndio nakwambia, wakati uko mahali hapa, nataka tu ujiondoe mahali umekaa,
Today I'm telling you, there is time now. I want you to take yourself out of where you are seated.
ukuja hapa mbele, ikiwa umeamini Mungu, ikiwa umeamini Yesu ya kwamba kweli ndiye Mungu wa haki,
Just come in front. When you have believed in God. If you have believed in God, the truth is He's a truthful God.
na kutaka hapa mbele tuombe pamoja nawe.
Just here so that you can pray with him.
Na kama uko na Mungu mwingine ambaye unategemea, kaa na yeye uendelee kumwabudu.
And if you have another God whom you believe, apart from him, continue blessing.
Lakini kama ni Mungu ambaye anaitwa Yesu, ninakualika mchana wa leo ili ya kwamba tuombe pamoja nawe, ili ya kwamba Yesu awe rafiki wa karibu, aweze kutembea pamoja nawe, aweze kutembea akikuonyesha mambo makuu unapolala na kuamka, atembee pamoja nawe.
But if it is God, so that you come, so that you can pray together, so that Jesus becomes your friend, so that he can be able to walk with you, so that he can be able to, whenever you sleep and wake up,